Hali gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo hatuendi huko kwenye mtandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Shamsa Ford pamoja na Hamisa Mobetto, vile vile Rick Ross. Shamsa bana naye pia ameamua kuongelea mahusiano ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Huyu ni mwigizaji tunamfahamu, ni pia sasa ni mfanyabiashara, anauza vijora, mambo ya madera vitu kama vile, ni mfanyabiashara lakini pia ni star mkubwa by the way, kibongo bongo. Kwa watu ambao mfahamu Shamsa, kwenye page yake, account yake ya Instagram ina followers milioni 4.9, karibia ficha milioni 5 followers. Kwa ni mtu mkubwa sana kibongo bongo, ni mkubwa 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 sana. Na East Africa kiujumla wanamfahamu walio wengi. Sasa mdada huyu bana naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuongelea mahusiano ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Yeye ameposti picha yake kwanza akiwa amelala tu, mtoto wa watu nini, mzuri mrembo, akaja kusema kwamba sasa hivi wazazi wengine wanatamani wapate mkwe kama Rick Ross, huku wanasahau wametulisha vipolo tangu totoni. Tuna mitumbo mikubwa kama kabati la kuhifadhia vitumbua. Akasema kwamba English nayo kwetu hatupatani nayo kabisa. Alafu akacheka. Da, Hamisa, umetuletea matatizo, wanaume zetu hawana thamani tena sasa hivi. Sasa hivi tena wanaume zetu hawana thamani kabisa. Huyu ni Shamsa anasema kwamba wazazi wetu sasa hivi, kuna baadhi ya wazazi wanatamani wapate mkwe kama Rick Ross, wanatamani kupata mkwe kama Rick Ross, huku wanasahau wametulisha vipolo tangu totoni. Tuna mitumbo mikubwa kama kabati la kuhifadhia vitumbua. English nayo hatupatani nayo kabisa. Akasema da, Hamisa umetuletea matatizo, umetuletea matatizo, wanaume zetu hawana thamani tena sasa hivi. Wanawake wa mama wanatamani kupata mkwe kama Rick Ross. Kwa hiyo Hamisa ndo chanzo cha wewe kuharibu wanaume zetu waonekane hawana thamani. Kwamba Hamisa ndo chanzo cha kuharibu mahusiano ya watu. Hamisa akaja akamwambia kwamba haiwezekani, haiwezekani, alafu akacheka Hamisa, haiwezekani, alafu akacheka. Huyu Shamsa akaja akamwambia kwamba Hamisa Mobetto, ni shida kubwa sana my baby, mambo yamebadilika kabisa. Yaani sasa hivi wanaume wa kibongobongo tunaona kama vile hawana maana kabisa kwa sababu ya wewe kuwa na Rick Ross. Sasa kwamba Hamisa Mobetto, kuwa wewe hukula vipolo haiwezekani. Sasa kwamba ni shida kubwa sana kiukweli. Sasa kwamba sema wako ndo hana thamani. Sisi wengine wanaume wetu wana thamani sana na bado tunawapenda, tunawapenda tena tunawapenda mno. Kwa Shamsa ndo anaambiwa kwamba labda wewe mwanaume wako ndo hana thamani, lakini huyu anaitwa Delila Ezekiel anasema kwamba mimi mwanaume wangu ana thamani tena sana. Wewe akasema kwamba wewe usiishi kukalili maisha, bora usiolewe kabisa kuliko kuolewa na mwanaume ambaye anaacha hela ambayo haitoshi mlo wa siku. Lazima wewe uongezee, wakati ni wajibu wake kulisha familia full. Au ada za watoto mchangie, mara siku nyingine akwambie sina kodi ya nyumba, mchangie. Bora nizae na mwanaume wale wanao, bora nizae na mwanaume na wanaume wale wanao. Nchi za wenzetu mambo ya kuolewa hayapo, hawayapi kipaumbele. Okay, sisi ndio vielele, kisa tu fulani kaolewa na sisi tunalazimisha kuolewa. Ishi utakavyo, sio watakavyo walimwengu. Angalia wapi unapata amani. Maisha anayoishi Hamisa, usipoolewa ni raha tu. Akimaliza kuzaa na Rick Ross, abebe mimba na Fred Vunjabei, mradi wote wanalea watoto wao vizuri. Kuolewa, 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 kuolewa huko kwio. Tulioko kwenye ndoa wengi tunahangaika usiku kucha, tunatafuta riziki ili kuficha waume zetu, kuwafichia aibu waume zetu. Kwanza karibia na acha na karibia na achana huu pumbafu wa kumlisha mwanaume mzima. Watu wana hasira. Huyu anaitwa 14 Days of Miracles. Naona ana hasira sana. Anakuambia kwanza amechoka kulisha mwanaume, ifikie mahali ajikatae kabisa. Huyo akasema kwamba kikweli kabisa umeongea maana, anasema kwamba ndio dada zenu wa Bongo au Bongo Movie hao kachanganyikiwa na Rose, mpaka anatoa thamani, anamshusha thamani mwanaume wake ambaye alikuwa naye kwa sababu ya Hamisa kudeti na Rick Ross. Huo ni upumbafu.
Wanasema mwisho wa siku anakuja kuolewa na Rick Ross wa Mtwara. Wanasema kwamba aswa, wanasema kwamba I say hata akiwa single mother na watoto watano hawezi kuwa na furaha, kila mtu aishi maisha yake. Wanasema kwamba haya bana, fanyeni kazi, msitegemee wanaume, huko ni kujiuza. Wasanii maisha yenu ni ya kuigiza tu siku zote, mara mmeolewa na watoto wenu, mara mmefanya nini, mara mmeolewa na baba zenu. Mnapenda sana mambo ya pesa, acheni, mnajidhalilisha, acheni hizo mambo. Wanasema kwamba na English yetu ya teacher muno na mkoba na vile viboko sijui kama ingepanda. Okay. Wanasema kwamba ukiamua kuwa na umbo kama la Hamisa inawezekana tu, sema gharama, lazima utumie gharama sana. Wanasema bebi wangu mpenzi wangu mimi ana thamani na bodaboda yake, thamani yake haipo kwenye pesa, ni utu, tena utu na nusu, na sio pesa zake. Mimi namthamini mpenzi wangu, nampenda sana. Shamsa, kama wewe umthamini mpenzi wako ni wewe, lakini mimi nampenda mpenzi wangu sana. Wanasema kama mshukuru Mungu kwa hapo ulipofikia, maana bila juhudi zao hata hapo usingefika. Huna hata shukrani kwa wazazi wako. Watu wengine tuwashukuru, utawashukuru kweli. Sio kwamba fala sana we baby, una akili za kipuuzi, eti hatuna thamani sasa hivi wanaume. Ka? Wanasema kwamba jamani, nimecheka mpaka nimelia. Wanasema kwamba chizi wewe kwa kweli una akili za kipuuzi wewe, Shamsa. Wanasema kwamba du, na hapana, nimekunyoshea mikono mwanamke. Wanasema kwamba Shamsa, kwa kweli habari za viporo wamesahau. Hatuwalaumu wao kwa sababu ndo ilikuwa uwezo wao. Basi watu wache na sisi tupambane na uwezo wetu. Halafu nashangaa baadaye Rick Ross aje kwa wenye matumbo wenzake, anaenda kwa Hamisa Mobetto. Jamani, aisee, sio poa, mimi nimeumia sana. Wanasema kama tatizo sio vipolo, ni mapombe ya ukubwani. Hamisa mwenyewe si mboga saba kama kipolo na yeye kara sana. Hamisa mwenyewe si mboga saba kama katokea kwenye familia ya kishua, lakini kama vipolo kala sana. Sema tu ni kwamba yeye anajitunza, yeye alikuwa anajitunza ndio maana hakuonekana hivyo. Unasema kwamba haha, mambo ni moto. Yes, we wangu Mungu akuhurumie. Unasema kwamba yule wa Kenya alitumiwa bilioni 2 Ijumaa, amempa msichana wake kama zawadi. Hizo ni baadhi ya comment za watu wakiendelea kushusha pale kwa mwanadada Shamsa Ford baada ya kusema kwamba wanawake wamama wengi asili wanatamani kuwa na wakwe kama Rick Ross mwenye pesa, lakini wanasahau walikuwa wanalisha vipolo utotoni wakajikuta wanapata vitambi. Hamisa akasema kwamba haiwezekani jamani, Hamisa umesababisha watu wamekosa thamani asivyo wanaume wa kibongo bongo. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapa sisi nayo.